Unatamani uifanye siku yako kuwa nzuri, na unatamani uone baraka za Mungu zikimiminwa juu ya maisha yako. Mambo yafuatayo ni muhimu sana uyazingatie. Jambo la kwanza, chunga unachokisikia. Chunga unachokisikia. Weka nidhamu kwenye sikio lako katika habari ya kusikia, kwa sababu katika kusikia unaweza ukajengeka, na katika kusikia unaweza ukaharibikiwa. Ikiwa unachokisikia ni kibaya, kitaharibu moyo wako. Neno la Bwana nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Unachokisikia. Eva alimsikiliza Shetani akapata ushawishi wa kuona baadaye lile tunda, na akalichukua akala, akalipeleka kwa mume wake, naye akala. Kuna nguvu kubwa katika kusikia. Yesu anasema katika Mathayo sura 7 mstari wa 24, ayasikiaye maneno yangu atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa sababu msingi wake umejengwa juu ya mwamba. Mungu anataka tusikie vilivyo vyema, tulisikie neno lake, kwa sababu katika kusikia tunaweza tukapata kitu chema ikiwa tunachokisikia ni chema, na katika kusikia tunaweza kupata uharibifu ikiwa tunachokisikia kimebeba uharibifu. Chunga unachokisikia. Namba 2, chunga unachoongea. Chunga unachoongea. Kile ambacho unaongea kinaweza kikaathiri maisha yako, na kile ambacho unaongea kinaweza kikaleta baraka kwenye maisha yako. Uzima na mauti u katika ulimi. Mtu atakula matunda ya midomo yake. Unaongea nini kwa ajili yako mwenyewe? Unaongea nini kwa ajili ya watu? Unaongea nini? Maneno ya kinywa chako unahitaji kumuomba Mungu yapate kibali mbele za Bwana, kwa sababu kile unachokiongea kitakuletea uhai au mauti. Chunga unachoongea. Namba 3, zuia macho yako yasitazame visivyofaa. Zuia macho yako yasitazame visivyofaa. Daudi alipomuona mwanamke katika utupu wake akiwa anaoga, macho yake yakajawa tamaa, akaagiza mwanamke aletwe na akazini naye. Unachokiona kinaweza kikaathiri maisha yako, na unachokiona kinaweza kikayajenga maisha yako. Angalia unaona nini. 4, wapi unakwenda? Wapi unakwenda? Wapi unakwenda? Bwana anasema imebarikiwa miguu iletayo habari njema.
Kwa hiyo unahitaji kuiombea miguu yako isikupeleke mahali ambapo sio sahihi kwenda. Unahitaji kuiamuru miguu yako isiende mahali pasipo sahihi kwenda. Tano, nani unaambatana naye katika mambo yako? Kampani yako kwa kila siku ikoje? Neno la Bwana inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye uitafakari usiku na mchana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utoao matunda yake kwa wakati na majira, wala jani lake halitanyauka. Kitabu cha Mithali, neno la Bwana nasema, enenda na wenye hekima, nawe utakuwa mwenye hekima. Mambo hayo ni ya muhimu kuweza kuzingatia. Sita, tengeneza muda, pata muda kila siku wa kumshukuru Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Pata muda kwa kila siku kumshukuru Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Usisubiri zile siku ambazo zimepangwa na kanisa ya kwamba ndizo utaabudu. Hakikisha kila siku unamfanyia Mungu ibada. Mahali popote utakapokuwepo, nyumbani kwako una uwezo wa kumfanyia Mungu ibada. Kazini kwako una uwezo wa kumfanyia Mungu ibada. Mahali popote utakapokuwepo unaweza ukamfanyia Mungu ibada. Ibada inatengenezwa ndani ya moyo wa mtu. Vile ambavyo moyo wako umejiandaa, unaweza ukafanya ibada. Baadaye ukatengeneza mazingira ukafanya ibada. Haijalishi ni dakika ngapi, lakini ukafanya ibada. Jambo la saba na jambo la mwisho, hakikisha unamtolea Mungu sadaka na kuwajibika kwa ajili yake kwa jambo lolote. Isipite siku haujamtolea Mungu sadaka. Isipite siku haujawajibika kwa ajili ya jambo la kimungu lolote lile. Moyo wako ukiyashika haya mambo saba na ukaanza kutembea nayo, nataka nikwambie utaziona baraka za Mungu kwa namna ya ajabu sana. Na kila atakayekuwa na kuona atakushangaa, atasema mbona mwenzangu umebarikiwa. Na huu ni mwanzo wa kuingia kwenye safari yako ya ushindi na umiliki katika Kristo Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Unatamani uifanye siku yako kuwa nzuri na unatamani uone baraka za Mungu zikimiminwa juu ya maisha yako.